Majina anaitwa Paul James Jeremia, ni mzaliwa hapa hapa Rusumo. Changamoto zinazopatikana ni kutokana na mwanzo kabisa ni uchaguzi wa Mama Samia, hamna mtu ambaye ameweza kuona live. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ni kipindi uchaguzi unaanza, watu tumenunua bando kwenye simu zetu, tunajua kwamba ni uhakika tunaenda kuona vitu mtandaoni. Kwenda kufunguka mitandao ya kijamii ilikuwa haifunguki. Kwa mfano kama YouTube ilikuwa haifunguki, imezimwa. TikTok uangalii wapi huku, unaenda kwenye Google uangalie, ulikuwa upati kitu. Njia mbadala zilizotumika kwa upande wa boda ya Tanzania, nasemea kwa hapa Rusumo, kuna mtandao mmoja wa MTN wa Rwanda. Watu waliweza kutumia hiyo njia ya kutafuta mtandao wa Rwanda, yani ile line ya Rwanda ambayo ilikuwa inauzwa shilingi 5,000 ili kuweza kupata matukio yanayoendelea huko mtandaoni. Cha kwanza kabisa watu tulikuwa tushanunua salio, tunafanya malipo by Mixx by Yas, ambapo tuliweza wengine tulikuwa tunanunua GB ili kuangalia vitu mtandaoni. Line zetu zikawa zinaambia kwamba malipo yamekamilika, ila ukienda huku kwenye upande wa kuwasha data haionekani kabisa.
Majina naitwa Daudi Baraka, mimi ni mkazi wa Rusumo, dereva bodaboda. Sasa si changamoto ambayo tunayo ni changamoto ya mtandao. Kama kuweka hela M-Pesa, kutoa hela, vitu vinakataa. Kama wengine tunanunua umeme na nini. Mara nyingi sana wengine wanatulipa kupitia M-Pesa, sasa unakuta mtandao unakataa. Sasa kama abiria hana keshi, unajikuta wewe mwenyewe umeingia rosi. Kwa hiyo cha kufanya, watufanyie kama utaratibu waweze kutufungulia mtandao ili na wengine tuweze kufanyaje, kuendelea na kazi zetu, kwa sababu kazi nyingi sana tunafanya kwa ajili ya mtandao. Kwa hiyo wanaweza wakatufanyia kama fair, watufungulie mtandao ili na sisi tuweze kufanya kazi kwa uzuri. Hizo taarifa kuhusu uchaguzi, wengine kama sisi ambao tulikuwa tuna simu kubwa, itakiwa tuangalie kwenye simu kubwa, ila sasa hivi kila ukiweka bando vinakataa. Uwezo ukapata tena mawasiliano mengine ili uangalie kuhusiana na hivi uchaguzi, ili mtu afanye aweze kuangalia hata taarifa ya habari haikatai. Wengine hatuna TV, redio ndo hivyo, kupata muda wa kusikiliza redio hamna. Unaenda nyumbani umechoka, unaenda unalala. Kwa hiyo sisi hatuna njia nyingine ya kuangalia taarifa ya habari yoyote.
Mimi kwa jina naitwa Josephat Richard Maranya, mkazi wa Rusumo. Biashara yangu ni mambo ya kifedha ndio nayofanya hapa boda. Changamoto ya mtandao imetusumbua sana kwa hizi siku nne. Kazi yangu imeleta matatizo makubwa kwa sababu kila kitu tunatumia WhatsApp. Sasa sisi tunafanya kazi kulingana na upande wa Rwanda na Tanzania, kuona kuta kazi zetu zinakuwa haziwi yani haziwi kisahihi kabisa. Tulikuwa tunaomba tu waturudishie mtandao, tunaathirika. Mbadala sasa hivi natumia message kwa kutumia M-Pesa, pia napata tena huduma ya NMB yenyewe hiyo tunafanya, lakini huduma zingine ni kama zimesitishwa. Kwa wale ambao wanatumia kadi afadhali tunapata hiyo huduma, lakini wale wanatumia simu benki hatupati huduma kabisa kwa sababu ya network hakuna.